Kelvis Mwangi anakiri kulelewa na familia ya kundi haramu la Mungiki, sasa ajutia kufanya maovu katika jamii. Je, tabia alizokuwa nazo alirithi kutoka kwa wazazi wake?
Lazima nimwangalie mtoto wangu nikiwa nayafikiria na niulize naweza saidia mtoto wangu vipi asiwe hivi na hivi na hivi.
Unaweza kupata mtoto na hasira. Ile hasira ile usiichochee. Amesema kitu, msaidie. Mtoto atampiga mwenzake ngumi, mtoto atafanya vitu. Usichochee kitu kibaya, chochea kitu ambacho anaona mtoto amefanya mzuri.
Kwenye mada kuu leo, hebu tulizamie swala zima la hulka, tabia na vijimambo. Je, yote walionayo watoto hurithi kutoka kwa wazazi wao? Na katika kimbwanga cha wiki, tazama vipaji na talanta adimu. Je, hizi nazo hurithiwa kutoka kwa wazazi? Safi, bila shaka ni Kimasomaso siku ya leo kinakujia moja kwa moja kutoka ukumbi huu hapa wa Southfield Mall, ambapo ni jumba la kibiashara na hapa ndipo tunapofanyia Kimasomaso. Jopo langu hapa mbele kabisa tuko na mwana saikolojia Grigor Ngugi, karibu sana kaka.
Asante.
Alafu karibu naye ni Babu wa Kasiaka ambaye ni mshauri na vile vile mtangazaji wa kituo cha Radio Maisha. Tuko mbele pamoja, au sio babu?
Safi kabisa.
Alafu katikati pale ni Kadzo Ndundi ambaye vile vile ni mshauri wa masuala ya jamii. Karibu Kadzo. Alafu karibu nami ni Kevin Mwangi, kijana wa umri wa miaka 30 ambaye leo ndiye mwenye kisa. Jipigie tena makofi mshiriki wangu wa kuweza kufika. Kevin Mwangi, umri wa miaka 30, alizaliwa katika familia ya Mungiki kwa mujibu wa kisa chake, na kadri anavyosimulia ni kwamba alijipata ameingia katika ule umungiki, wapo kuna neno kama hilo, kutokana na alichokuwa kikifanya babake. Familia yao ya watoto 9 wote walikwenda na zile tabia isipokuwa mabinti ambao walikuwa wameolewa nje ya Mathare. Ijapo kisa chake kimeisha vizuri, kunazo tabia ambazo anasema alizipata kutoka kwa wazazi wake. Tupate kisa chake.
Nimezaliwa Mathare. Baba yangu alikuwa ni mkubwa wa Mungiki na mandugu zangu pia walikuwa Mungiki na macousins pia. So kwetu kulichomwa 2007 venye wasee kila mtu alienda against Mungiki. Kwetu kulikujaga kukachomwa na watu wetu wote wali have kuhama Mathare, wengine walikimbizwa na mob. Mimi peke yangu nilikuwaga mdogo, mimi peke yangu ndio nilibaki hapo Mathare, na sikuwaga na mtu anaweza nisaidia ama mtu wote wa familia, nilibaki hivyo peke yangu. So kabla Mungiki ikiendelea, mimi sasa hiyo nilikuwaga ni gospel artist, nilikuwa kwa kanisa, nilikuwaga naimba nyimbo za God. So nilirudigi kwa church, nikaambia kanisa mimi nataka inisaidie juu kwetu kumechomwa na kuna mtu anaweza nisaidia, ningetaka wanifanyiage shopping na wanilipie nyumba. So then kanisa waliniambia wataangalia hiyo mambo. Walianzaga kupile mambo zangu zile makosa maybe nimekuwa nikipatikana nazo. Sasa pia waliziletaga kwa meza zingine, na hiyo ndio ikakuwa excuse ya kunifukuza kwa kanisa. Wakasema kama moja, mimi nimekuwaga na wasichana sana. Ingine wakasema ni uji associate na vijana wa bangi, hata mimi nuvuta bangi na si fit kukua kwa kanisa. Sasa mimi nilitokaga kwa church nikaenda sasa tena kwa kijiji, sasa hiyo Mathare, na nikashindwa vile nita survive. Ilinibidi nianze kufanya tu zile vitu niliona babangu akifanya ndio sasa ni survive. Unaona, babangu alikuwa anaekaga illegal connection, alikuwa anaekaga watu stima na pia maji, anatap kwa maji za kanjo na anakuwekea na niendi anakulipisha. Hiyo ndio ilikuwa shughuli ya baba yangu. Sasa mimi pia nilianzaga hizo shughuli kwa muda kidogo. Wana kijiji wengine wale walikuwa bado ni maadui za baba zangu walianza kuniattack wakisema Mungiki wamerudi, kijana wako hapo wanafanya tu shughuli za Mungiki. Maaskari wengi pia wakakuwa wananiandama, karibu hata ningeuliwa, to a place that nilikuwa natoroka mpaka gunshot. Lakini ilifika to a point venye niliona kabisa wataniua, ilinibidi nijitokeze. Nikaenda kwa mmoja, nikaongea naye, nikamuelezea venye mambo iko, akanipeleka kwa wengine. Walikuwa kama maaskari 12 wote. Nikawaelezea hiyo story, nikawaambia yenyewe kwetu mimi sina kitu naweza fanya. Marafiki zangu hapo mbeleni walikuwa waizi hao tu maskari walikuwa washawamaliza. Nikawaelezea hata vijana fulani mliuaga mahali fulani, hao ndio mimi nimeguro nao. Na sikutaka kurudi kwa wizi juu niliona mtaniua. Sasa niliona tu naweza fanya hizi vitu zenye babangu amekuwa akifanya. Sasa maaskari waliniruhusu nikuwe nikiweka stima na hizo maji Hata wakaniambia ninaweza uza bangi. So nilianzaga mpaka kuuza bangi, nilikuwa natolewa bangi TZ for a period of time kama 4 years from 2007 up to 2011. Sasa vijana pia wa kijiji wengi walikuwa wameona ninajilea, wameona nina do. Nilikuwa pata do ningepata kama monthly singekosa 80K. So vijana tena waligang up, wakakujaga wakanifukuza Mathare. Ikanibidi mi nitoke Mathare tena niende Dandora. Juu sina place ingine nilikuwa nafikiria naweza enda Dandora. Nilienda Dandora juu ni slum. Nilikuwa nafikiria tu mimi naweza survive tu kwa slum juu hiyo ndio mtaa nimegrowia. Sasa nilikuwa nafikiria niende Kariobangi ama Dandora. Nikaendaga Dandora. Dandora kwenda huko nikashikana na vijana tukajaribu miradi, miradi ikakuwa pia ilipi. Ikakuwa pia nashikana na wengine tunaenda tunajaribu pia wizi wizi. Hapo kwa wizi ndio nilionea ganoma sana. Juu ilikuwa karibu hata ningedai. Venye nilirudi Dandora nikaona na need kuchange life yangu. Niliongea na pastor fulani akaniprayia. Akaniuliza kisa venye kulienda, nikamuelezea tu venye tunawaelezea hapa. Mimi nilikuja huku Dandora sina mtu naweza egemea kwa maisha yangu. Huyo pastor aliniambia baraka zako ziko mahali wewe ulitoka, unafaa urudi mahali wewe ulitoka. Ilikuwa ngumu sana mimi kurudi Mathare juu nilikuwa nikiwa Dandora nimeshararukiwa mpaka na nguo. Nilikuwa naishi kwa dump site. Nilikuwa kama chokora already. And then sasa nilikuwa naona ngumu kurudi Mathare. Nikitoka Mathare nilitokaga huko na manzi mwenye nilikuwa nishazaa naye mtoto mmoja. Kukuja Dandora venye maisha ilikuwa ngumu sana, aliniachaga akarudi Mathare. Sasa nikienda kumwangalia duniani, nilikuwa naenda kumwangalia huko Mathare, singewahi rudi. Niliendaga nikapatanaga na wale vijana tu walinifukuza, wale wenye walikuwa wanaongoza hiyo kikosi. Venye waliniona wananiita Busy, jina ya mtaa. Ndo huyu hata Busy yeye, wakanisalimia, tukabonga poa. Na ikakuwa mimi wameniambia unaweza rudi jo brother ufanye mambo yako. We iza jo venye tulikufanyiaga. Wengine waka apologize. Sasa mimi pia bado na ile mambo pastor alikuwa ameniambia huko ndiko baraka zangu ziko. Ili venye na nikaona hawa pia wana maneno, ilinibidi nikarudi. Vile nilirudi Mathare nikaanzaga tu nikakuwa tu nimekuwa nikilala kwa kibanda by the way for a period of time huko tu Mathare, sina makao. Rafiki yangu mmoja akatoka ng'ambo akakuja, alikuwa anataka kufuga hizi mbwa aina ya German Shepherd na Japanese Spitz na Machiwawa. Then kwetu home tulikuwa na hizo umbwa kabla kuja chomwa. Sasa alinikujia nimuoneshe venye tunaweza zipata. Nilimpeleka kwa wale watu najua wako na hizo aina za umbwa, akabai akabai. Mwingine mmoja tulikuwa tujaonana sana, nikamuelezea vile kuliendaga, akachukua kamoja kadogo akanipea kapapi kachiwawa, nikakachukua. Venye tulirudi jamaa alienda kwake Kangemi, mimi nilirudi tu Mathare. Hiyo dogi yangu nilikuwa nalala nayo nje karibu 1 year kabla hata sina keja. Kuna wamama wauza vichwa za kuku ziitwa moshogi. Nenda hapo nikienda kukula pia umbwa yangu inaokota okota hapo. Hii dogi ilifika point na ikataka male, nikaipatia ndume ikazaa, nikauza puppies, nikarent nyumba, nikaanza life pole pole. Sasa so far niko na dogi 11 na zingine puppies kama 20. Niko na nguruwe, niko na kuku, niko na nyumba nimejenga room 2 huko Mathare. Na nikaanzisha. Okay, mi so far ndio kitu iko afanya sijiengage na Mungiki na wizi sana. Ni juu mi mama yangu akiwa uhai, mama yangu alikufaga nikiwa mdogo, lakini akiwa uhai alikuwa ananielezea, sijui alijuagaje, but alikuwa anapenda kunielezea sana na Kikuyu. We wakati utakuwa mkubwa utaja kuwa mwimbaji, utaja pata pesa mingi kwa uimbaji, utaja kuwa unasaidia nani kati yangu na bibi yako? Namwambia si wewe ndio mama yangu. Ananijibu hapana, mimi sitaki unisaidie, mimi nataka usaidie bibi yako. So mimi niligrow nikijua mimi ni mwimbaji. Ilifika to a point nataka kuandika nyimbo, Mungu aliniwezesha nikaandika hata nyimbo zangu. Sasa hiyo kipaji yangu ilifanyaga, ndugu yangu alikuwa ananiambia si uingie kwa Mungiki na mimi ukiingia hivi nitakugawia gari. Walikuwa wanachukua hizi gari kwa barabara, wao uchukua gado kila squad ikienda ni 100 ama 50. Walikuwa wanachukuaga kwa siku. Brother yangu alikuwa na gari kama 25 kwa siku, angepata hata 15K. So alikuwa ananiambia kuja nitakugawia gari hata 10, utakuwa unapata 5K a day. But mimi nilikuwa nakataa juu nilikuwa naona usanii ngoma moja tu ikihit hata hiyo Mungiki iko ndo. Naona nikisha usanii ikiitika nitakuwa na pesa hata kuwazidi yao, unaona.
Same way bado na marafiki zangu madingo walikuwa wengi wakinionyesha tuingize round. Mimi sijakuwa mtu wa wizi sana, hata nimejiengage kwa wizi time kidogo yenye nimekuwa Dandora. Nilikuwa tu ni same two point, nilikuwa tu naona mimi ni msanii, yangu itajaiva kwa usanii, hizi zote zitajanisaidia.
Naam.
So venye Mathare niliendelea hivyo, nilianzisha kitu inajiita organization inajiita Mathare Talanta. Hii ni ya kusupport talent zenye ziko kwa mtaa. Na ikaga event every month second Sunday. Watoi tunawapea zawadi ndogo ndogo zile za utoto, lakini wanapata time ya kuexpose talent zao na ndio ziwa keep going at least.
Kisa cha Kevin, tabia, urithi wa tabia na kadhalika. Hisia zako kwa kisa chake?
Kwanza pole,
Asante.
lakini pia hongera. Lakini nikikiangalia kisa chake, angebadilika kitambo huyu kama yule mchungaji wa kwanza wangemkubali. Lakini kwa kanisa lao wakasema hatutaki mtu mwovu hapa. Alipoangalia tutakulipia nyumba, wakasoma historia yake wakajua huyu ni mwovu, basi hatumtaki. Lakini tukiangalia katika maandiko, Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Na kama kungekuwa hakuna kilichopotea basi hangekuja. Uzuri wangemchukua huyu. Kanisani kuna vitengo vingi sana, mpaka counselors wako kanisani. Wangemchukua huyu, wamketishe, wamfundishe, wamuonye, wamuombee. Huyu angekuwa alibadilika kitambo sana. Halafu tukisema mambo ya kurithi, basi babake alikuwa akitengeneza mifereji na stima, si ndio?
Kuiba.
Alikuwa akiiba ama akitengeneza?
Anaiba maji, anaiba umeme, ndo kazi ile ya Mungiki ambayo ilikuwa inafanyika na kadhalika na vitendo vinginevyo.
O, si kwamba alikuwa anatengeneza. Sasa ukaona tu mimi pia nikifata hiki cha baba nitakuwa sawa.
Nitaishi.
Saa nyingine tunaangalia huyu alikuwaje na mimi nifanye. Je, alifanya kitu kizuri ndo na mimi nimfuate nia, ama alifanya kitu kibaya? Huenda akawa yeye alifanya kitu kibaya na akanusurika, na wewe ukamwigiza ukaingia mahali pabaya.
Naam.
Siku zote husema afadhali nia uianze mwenyewe uiendeleze na Mungu akutosheleze, lakini usiseme kwa kuwa babangu alikuwa mchawi na mimi nitakuwa mchawi.
Safi.
Hiyo ni mbaya.
Kadzo, babu, ni kuiga ni kurithi. Ametaja uchawi, tabia ni nyingi, mbali na ukora na ukorofi alioelezea Kevin katika kisa. Tabia ni nyingi tu. Kuna tabia za kupenda kuoa wake wengi ama kutembea na wake wengi, tabia za ujinga darasani, sijui kama ni tabia ama ni hulka na kadhalika. Tabia zinaigwa, zinarithiwa.
Lofty, kuna kanganya kidogo, lakini vile ambavyo mimi najua ni kwamba mtu anapozaliwa katika jamii amezaliwa katika tamaduni fulani. Na yule mtu atajifunza kitu ambacho anakiona. Maanake mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa empty, kwa maana kwamba hakuna kitu, hata lugha hana. Hatafunzwa lugha na wazazi, hatafunzwa itikadi, atafunzwa mila na desturi, atafunzwa vitu vyote. Na wanasema hivi, wanasaikolojia atatuambia mwalimu, kama ndugu yangu, kama pengine nasema uongo, kwamba watoto wanajifunza zaidi katika kuangalia. Wanapotizama mambo yakitendeka na kama yale mambo, kwa mfano babaka alikuwa anafanya na anaona kuna faida, twala twanywa, kama twalala twalala vizuri, na kama baba yake alikuwa anatoka kule nje ni mtu wa fujo, basi na kama akikuwa na fujo watu wanamwogopea, watoto wanaona hii ndio njia ya kwenda. Manake nini Lofty? Mtoto atamwamini mtu wa kwanza ni babake, mtu wa pili ni wazazi wake. Manake alivyosema Kadzo, kuna mahala nasoma katika Biblia kitabu cha Methali kinasema hivi, mlee mtoto kwa njia ipasavyo, naye hataisahau hata akiwa mkubwa. Kwa hivyo malezi kwa wakati mwingi huwa ni kama programming, ni kama unaanza kumratibisha mtoto. Wewe ndio unampatia mtoto tabia, wewe ndio unampatia mtoto mienendo, unampatia lugha, unampatia tamaduni. Mtu anaweza akaridhi kitu ambacho tunasema ni jini, tukajua DNA kipima ule ni ya babake nini. Ndiyo tabia fulani za onekana onekana za ukoo, lakini asilimia kubwa ya tabia ambazo tunafanya tunajifunza tunapokuwa na tunapotangamana na wazazi wetu.
Hapo hapo babu, wacha tulete sasa saikolojia. Karibu sana kaka Gregory.
Asante.
Hizi tabia tunarithi, tunaiga kama alivyokuwa Kevin, ilikuwaje akazipata zile tabia?
Yote mawili. Unaweza iga na unaweza rithi kutoka kwa wazazi.
Rithi.
Tukiangalia katika kuiga, katika nchi ambazo zimeendelea, wao wameweza kuweka ile data ya kutoka muda mwingi sana.
Hii generation ama mababu wa mababu wa mababu wa huu jamaa walifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna uwezekano hii jamii kuna ile kitu iko ndani ya hii jamii ama hii familia ndio wanajipataga wakifanya haya mambo. Hilo liko. La pili, takwimu zinatuambia kwamba mandhari ama ile environment ulio, mazingira inakushape wewe, inakufanya uwe mwenye uko saa hii kipande cha 60 katika 100.
Mazingira.
Wewe mwenyewe, mimi sasa, kulingana na yale ambayo nitaamini na nitakayoyatenda na shape ama nayafanya kwa tabia zangu kifungu cha 40 katika 100.
Aha.
So ile mazingira nimejipata, mzazi ni mazingira, jamii ni mazingira, kanisa ni mazingira.
Umetaja kuna tabia na jinsi ulivyoelezea pia kuna vingine vinakuja kama mienendo ambayo mtoto anakuwa nayo baada ya anaishi wapi, anaishi na nani. Lakini ninapomzaa mtoto wangu nitakuwa na hofu gani kwamba ndani yangu kuna chembe chembe fulani zitamuingia, ijapo siishi hivyo, lakini hizo chembe ziko ndani labda ya jini zangu, ziko ndani ya chembe na saba, ziingie moja kwa moja kwake. Kuna uwezekano wa vitu kama vile kufanyika?
Ndio kuna uwezekano, ndio kuna uwezekano. Jambo la muhimu ni kuelewa.
Aha.
Lazima nikae chini nijiangalie ukoo wetu uko namna gani. Nikiangalia ndugu wa babangu wote ni wahalifu.
Ehe.
Nikimwangalia babu katika historia yake kuna ule uhalifu katika ndani yake.
Chembe chembe za uhalifu.
Lazima nijielewe, na nikielewa hayo nitaweza sasa mimi kuamua na nitakayoyafanya, nitakayoyataka katika malengo yangu na katika kujielewa, naishi nikifanya nini.
Kwa hivyo unaweza kataa kurithi hizo tabia, we mtu binafsi unaweza kataa ukijielewa.
Ukijielewa, lakini usipojielewa hautaweza kuzielewa na kuzitambua.
Iwapo babu yangu alikuwa mchawi, inaweza kuwa mchawi.
Kuna uwezekano.
Babu, naja kwako, shikilia hapo hapo. Mwanasaikolojia ametoa hoja zingine hapa, sijui kama mmezielewa washiriki wangu ama mmeshikwa na bumbuazi tu. Naam. Je, tabia zipi mtoto anaweza kuchukua kutoka kwa mtoto kwa mamake, ama ni kila tabia tunarithi? Tupate maoni yenu. Tuanze nawe.
Kwa majina naitwa Mary. Sasa kukujibu swali lako, kuna uwezekano ukose kurithi tabia kutoka kwa wazazi.
Naam.
Kama vile huyu kijana venye ameelezea, kuna vile anaweza kuwa zingine hakurithi kwa wazazi. Unaweza kuwa wewe umelea mtoto wako vizuri. Kwanza kuna mwingine tulikuwa tunaishi naye hapo hivyo, hapa hivi kwenye naishi. Kijana amelelewa hapo, tumelelewa na yeye kabisa.
Ni wapi hapo Mary?
Kijana alikuwa amelelewa vizuri. Baba alikuwa pastor. Mama alikuwa mshiriki pale kwa nini ushirika wa wake kanisani. Kijana ndiye alikuwa first born. Kijana aliharibika kabisa kabisa kabisa.
Na babake ni mchungaji.
Babake mpaka alikuja kwa nyumba akakanyagia mama yake, sasa ile wanatoa chama, akamkanyaga mama chini na wamama wote laleni chini kama wamewashikia bunduki chini. Baba walijaribu kuongelesha mtoto, walijaribu juu chini, everything ilishindikana.
Kwa hivyo huyo hakurithi kutoka kwa wazazi.
Hakurithi.
Alitoa wapi?
Hizo aliiga. Hiyo ni kuiga, ni hii inaitwa peer pressure. Hapa hivi mnakutana mnaonyeshwa njia ya shortcut ya kupata pesa.
Aha.
Ngeta, tuanisha, enda ukiendanga.
Na unaelezea vizuri Mary.
Yeah.
Naam, hebu tupate naam, maoni pale.
Okay, asante. Naitwa Evans Ochieng. Kwanza anasema pole sana ndugu yangu, na anasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, manake umefika na bado unafika, bado pambana na upende Mwenyezi Mungu.
Asante.
Nataka kusema hivi, hakuwa anataka kuchukua mienendo ya babake ama ndugu zake. Hiyo Kenya alikuwa anafanya, alikuwa anajaribu pia yeye at least apate venye anaweza jilisha aishi. Alikuwa anataka kuishi maisha mazuri, lakini pali alikuwa hakuwa na ule mtu wa kumsaidia. Lakini nasema ameng'ang'ana, si kupenda kwake. Na hata mimi haingekuwa Mwenyezi Mungu, pia mimi ningefanya hizo, manake pia mimi hizo maisha nilikuwa nimeyapitia, na nasema ni asante.
Mtoto anaweza rithi tabia ya jamii ama ya ukoo ama ya baba, ni kwa sababu tunasema damu ya ukoo. Damu ya ukoo inaweza fuatilia mtoto kama haujatambua wokovu, kwa maana tunaambiwa tu ni damu ya Yesu Kristo peke yake inaosha ile damu ya ukoo na ile, yani ile tabia ya ukoo. Kwa hivyo nataka kushukuru ndugu yangu ni kwa sababu aliamua njia mzuri ya wokovu. Hiyo wokovu itaosha ile damu ya ukoo. Mtoto anaweza kurithi ni kwa sababu ya majina aliyoitwa, ama arithi ni kwa sababu ya damu ya ukoo.
Hii damu ya ukoo iko na tabia gani ambazo tunaweza kuziona tuseme hizi ni za damu ya ukoo hizi?
Sasa unaweza pata mtoto katika familia kulikuwa na baba mlevi sana, kulikuwa na baba alikuwa anapenda vita katika familia.
Mlevi.
Ukifuata, ukizaa mtoto umuite hiyo jina. Uite huyo mtoto hiyo jina. Utasikianga watu wanasema huyu mtoto anafana tabia yake iko tu kama ya fulani mwenye alikufa.
Ya babu yake.
Hii mtoto anakaa tabia kama ya babu yake mwenye aliaga. Hiyo damu ya ukoo inamea. Kuna kitu huyu mtoto amepandwa ndani yake. Lakini kwetu sisi ambayo tumeokoka, ukiita mtoto jina la mtu mwenye alikufa, lazima umuombee, utubu ni kwa sababu ya hiyo jina. Ile damu ya ukoo isifuate huyo mtoto.
Kwa majina ni Ronny Reagan. Kaka Lofty, sijui huu mtazamo au taswira ya kusema kwamba damu ya ukoo, si ili jambo silipati uzito sana na sipati kulitilia manani zaidi. Ikizingatiwa kwamba mwanzo ukweli ni kwamba utakubaliana nami au ukatae nami, lakini litasalia hivi. Kuna baadhi ya majina ambayo tunapatiwa katika jamii zetu. Pengine ni upande wa shangazi, upande wa mjomba au akina babu waliotutangulia mwanzo. Lakini swali langu najiuliza mwanzo, umepata kujitambua? Umejielewa? Umejifahamu wewe ni nani? Katika jamii yetu au katika asili ya Kiluhya ukifuatilia utapata ule mtoto ambaye anaitwa Omalwa, utapata hilo jina alipatiwa kwa sababu wakati alizaliwa kwa ile jamii ukifuatilia walikuwa wanatengeneza pombe. Walikuwa ni watu ambao waliishi katika msingi wa kukunywa pombe.
Anaitwa Wamalwa.
Wamalwa. Wamalwa. Wangila, babu akashaka hapa atakwambia Wangila ni mtoto ambaye pengine alizaliwa barabarani au njiani.
Wangila.
Kwa wakati mmoja pengine mamake akielekea hospitalini au akitokea kwenye shughuli za siku, bahati mbaya tu kumbe siku ilikuwa imefika akazaliwa pale. Ni taswira
Kwa hivyo unaamini kwamba haya majina yanaweza kumfata mtoto na hizo tabia ama unakataa?
yana nguvu, lakini yana nguvu.
Yana nguvu.
Lakini upande wa pili nitasema kwamba ukipata kujitambua na ujielewe, ujiweke mbele za Mungu. Kaka Lofty, kumbuka mwanzo katika maandiko takatifu Mungu mwenyewe maandiko pale yanatueleza kwamba alikuja akaifanya kazi yake na pia akamtuma mwanawe ili aje afe kwa ajili yetu. Na akasema anayefanya hayo basi wale watakuja watayafanya zaidi ya kile.
Asante.
Kwa hivyo utapata mtoto kuna tabia zile ambazo anazirithi, lakini hatuwezi tukasema kwamba ni ile kasumba ya ukoo.
Babu, sekunde 30. Kumetajwa masuala ya dini, imani, pia kiroho. Sekunde 30 tu.
30 mbona 30?
Muda hauko nasi.
Wajua nini? Lofty, suala la tabia na nini ukilangalia vizuri kiroho, kuna vile ambavyo wanasema kiroho kwamba kuna roho ambazo huandama jina mtu akipewa na damu.
Na damu.
Aya, tukija mwanasaikolojia anasema kwamba kisaikolojia, unajua saikolojia ni psyche na mind, na hakuna mtu anaweza kuona mind. Mind ni kitu hata ukisema uchore huwezi. Tunajua kisaikolojia kwamba huyu mtu ako hivi wakati anazungumza. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kisaikolojia kuangalia anarithi namna gani wizi. Wizi unaonekanaje katika DNA, katika chembe chembe anarithi mtu. Waona? Hilo swali lipo sana. Pengine kiroho, watu wa kiroho wanasema sisi tunaweza kuangalia nyuma tukaona kama kuna roho ambaye anaanda majina, wakafanya ya kwao, wakafanya exorcism, wakafanya vile wanavyofanya wenyewe.
Roho wa wizi, kufukuza mapepo.
Lakini kile ninachojua, anasema dada kwamba huwezi. Sikiza, mtoto hujifunza asilimia kubwa ya maneno kutoka kwa wazazi wake na vitu wanavyofanya.
Babu, shikilia hapo hapo, mwanasaikolojia. Kumetajwa damu, roho imeingia na kadhalika.
Naam.
Wasemaje kisaikolojia?
Dini, sababu imani inashikana na dini, mimi naiangalia kama mazingira. Mimi naiweka katika ni mazingira ya huyu mtu ama ya huyu ya huyu binadamu ambaye anaishi.
Hata hiyo dini na imani pia ni mazingira.
Jambo la muhimu tunafaa kuangalia ni haya mazingira Ina program namna gani? Alikuwa amesema inamratibisha namna gani huyu binadamu.
Unaona mwanasaikolojia Babu wa Kasiaka wote wamehepa swala la damu ya ukoo. Tuchukue pumziko, tunarudi na hiyo damu ya ukoo tuweze kuchambua zaidi. Ni kimasomaso. Je. Naam. Usiende mbali, tutarejea muda si mrefu.